Sana, life has never been the same, kwamba maisha hayako vile ambavyo kweli yanatakiwa yawe, kwamba ugonjwa huu haukutuathiri tu kiuchumi, lakini umetuathiri kisaikolojia na umetuathiri kijamii. Siku moja nilikuwa kwenye supermarket ya Fahudi pale Kilimani, na akaingia mwanadamu mwenzetu ambaye alikuwa anaonekana kama Mchina Mchina hivi, lakini nadhani ni Mkorea. Alo, niliona watu wakikimbia. Mimi nikajisikia vibaya sana, nikajikaza kwenda kumsalimia. Sikumpa mkono, lakini nikamsalimia, how are you? Akasema I'm good, thank you so much. Hapo ndipo tulipo. Nilipokuwa naenda Pemba na rafiki yangu Marekani yuko pale Chake Chake. Kwa hiyo nikawa nataka anipokee airport, baadaye anipeleke huko ninakokwenda. Lakini kabla sijafanya hivyo nikampigia mchungaji mwenyeji kumwambia ninakuja, lakini usisumbuke, na rafiki yangu atanipokea, atanileta mpaka kanisani kwako. Akaniuliza rafiki yako namna gani? Nikamwambia mzungu. Akasema tafadhali bwana usije naye. Baya kama kunyanyapaliwa, yani mtu anakukimbia. Tunamshukuru Mungu sana ya kwamba, na niliporudi jana, mimi kwa neema ni mwenyekiti wa Umoja wa Wachungaji Zanzibar, lakini pia ni katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu la Zanzibar au Baraza la Wakristo, the Christian Council of Zanzibar. Kwa hiyo nilikwenda Radio Zanzibar kutoa tamko linalohusu msimamo wa Kristo kuhusu ugonjwa, kwamba tunaunga mkono jitihada zote zinazofanywa na serikali. Lakini pia nilikwenda TVZ ambayo ZBC sasa TV kutoa the same tamko ya kwamba tunaunga mkono jitihada zinazofanywa na serikali. Na kabla sijaondoka kwenda Pemba, tuliitwa ofisi ya makamu wa pili wa rais, na kule issue ilikuwa je, ibada zifungwe au zisifungwe, kwa maana ya kwenda misikitini na kwenda makanisani. Lakini baada ya majadiliano marefu tukasema kwamba tunamshukuru Mungu ya kwamba hali si mbaya kihivyo hapa kwetu Tanzania na Zanzibar. Lakini pili, tunayategemea makanisa na watu wa Mungu kwenda kumwomba Mungu kwa ajili ya janga hili, maana lina majibu ya kimungu. Kwa hiyo tukaruhusiwa, lakini kwa masharti. Serikali zetu zote mbili hazijawahi kuingilia uhuru wa kuabudu hata mara moja. Hata sisi hapa Zanzibar tumefurahia uhuru wa kuabudu, hatujawahi kuingiliwa hata mara moja na serikali. Lakini ukiona serikali inasema nendeni, lakini kwa masharti 1 2 3, imeona kwamba iko hatari. Na sisi ni watu wa imani, lakini imani sio kupuuza hali halisi. Dr. Munroe alikuwa mwalimu mzuri sana wa theology, na aliwahi kusema faith is not ignoring reality of fact, but it is facing it, trusting God. Imani sio kupuuza au kudharau mambo halisi, bali ni kuyakabili ukimwamini Mungu. Unaweza ukampigia Mungu makofi juu ya tamko. Very powerful. Wako wahubiri watajaribu kukwambia kwamba imani ni kupuuza hali halisi. Unaumwa, watakwambia sema siumwi. Umefukuzwa kazi, watakwambia sema sijafukuzwa nini kazi. Imani ni kusema ni kweli nimefukuzwa kazi, lakini namwamini Bwana atafungua mlango mwingine. Naomba unisikilize vizuri. Kama mlango huu umefungwa na mhubiri anakuambia sema haujafungwa, Wakati ukweli umefungwa. Na Mungu kwa tabia, wanadamu wakifunga mlango huu huwa na tabia ya kufungua mlango ule. Lakini huyu mhubiri anakuambia huu mlango haujafanya nini? Haujafungwa. Unajua athari yake ni nini? Hutauona mlango ambao Mungu ameufungua. Jamani, amina watu wa Bwana. Lakini imani ni kusema ni kweli mlango huu umefungwa, lakini ninaamini Mungu anafungua mlango mwingine. Kwa hiyo ninaanza kuangalia milango mingine ambayo Bwana ay. That is faith. If you don't believe that the door is closed, you will never see the open door. Kama huyaamini ya kwamba mlango umefungwa, hutauona mlango uliofunguliwa. Unapokea reality ya kwamba kwa kweli mlango umefungwa, lakini namtumaini Bwana atafungua mlango mwingine. Ni kweli korona ina jina, lakini lipo jina lipitalo majina yote. Kwa hiyo maelekezo tuliyopewa, moja ni kuweka hizo ndoo na watu wanawe mikono wakati wanaingia wapi? Kanisani. Nani hakunawa hapo wakati anaingia kanisani? Okay, wote tumenawa. Unajua hakuna tatizo mikono yako wewe mwenyewe kupigia makofi. Yaani kwa hiyo makofi piga kabisa, usiwe na wasiwasi. Usiwe mkono wa kushoto ukaanza kuogopa mkono wa kulia. Piga makofi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. That is number one. Number two, tumeambiwa tusipeane mikono. Na sasa sisi wa Kristo tunatii mamlaka. Kwa hiyo naomba msalimie jirani yako bila kumpa mkono tena. Thank you. Na wakati wa praise team wanapanda, wakati naongea ongea praise team wanapanda. Ninyi leo nitahubiri mkiwa mmesimama. Sisi wote ni vijana. Okay, nimeona wengine wamefanya hivi, wengine wamefanya hivi. Nilikuwa kule Pemba, mkuu wa mkoa yeye alikuwa anasalimia hivi. Unaona? Akiwa kwenye mkono hana athari. Ndio maana nakwambia unawe na maji mengi yanayotiririka na sabuni aende zake. Tatizo yule jamaa, si unajua watu wengi tunapenda kujishika uso. Akiingia kwenye pua, kwenye zile tishu ndogo, ndo majanga. Sasa mwanadamu haipiti dakika 2-3 lazima utajishika pua. Kwa hiyo wanasema ukiwa na kitambaa basi kinakusaidia unapokohoa. Unakuwa na nini? Na kitambaa. Na usiwe na kitambaa kimoja tu, ukirudi nyumbani hiki unakisafisha, unakifua sijui, unakuwa na kingine. Faith is not ignoring reality. Imani sio kupuuza hali halisi, bali ni kukabiliana na hali halisi huku ukimwamini nani? Mungu. Jamani, amina. Amina watu wa Mungu. Liko andiko linasema Mungu atakuagizia malaika ukianguka. Lakini Mungu hajasema uende ukapande juu ya mnara ujiangushe. Yaani kama utapanda ule mnara wa Tigo alafu unasema hivi, kwa sababu Zaburi inasema atakuagizia malaika atakushika, ukajiachia kule, na kuambia hivi, unaweza ukavunjika pua, ukavunjika mkono, ukavunjika mguu, unaweza hata kupoteza nini? Maisha. Na haina maana ya kwamba andiko hilo halina nguvu unayoisema. Tatizo utakuwa umelitafsiri nje ya muktadha, kwa sababu andiko lile linazungumzia ikitokea kwa bahati mbaya ukajikwaa na kuanguka, Mungu atakuagizia malaika. Jamani, amina. Kuna mchungaji hivi karibuni kule Musoma, ni askofu wetu, alikuwa anatoka Musoma anaendesha gari kuja Dodoma, gari yake ilipinduka mara 5, pam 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 pam. Ukiona ile gari ni nyanga nyanga, lakini jamaa alitoka akiwa mzima kabisa. Mungu alituma malaika kumtoa kwenye ile gari. Lakini usije ukachukua gari yako ukaenda nayo kwenye mlima ule wa Iringa nini Kitonga, alafu ukasema Mungu amesema Bwana atakuagizia malaika, ngoja niiache ibiringite.
Utakuwa hujazingatia andiko lingine linalosema nini? Usimjaribu. Amina, watu wa Bwana. Biblia inasema atulinda, atatuponya, magonjwa ya Misri hayatatupata, lakini tusimjaribu Bwana Mungu wetu. Naweni, nunueni vitambaa jamani, amina, haleluya. Msipeane nini? Msikumbatiane. Labda wewe na mke wako nyumbani, no problem, lakini mtu usiyemjua usimuhagi. Sisi unajua wa Pentecoste tuna ule upendo. Oh, barikiwa mtu wa Mungu, haleluya. Serikali imesema no. Kwa hiyo kama huna kitambaa, make sure hapo nje kuna vitambaa vinauzwa. Chukua nini? Chukua kitambaa, jilinde wewe na umlinde mwenzako. Ni maombi yangu ya kwamba mambo mengi yamepita na hili nalo litapita. Jamani, amina, watu wa Bwana. Hilo ndio neno ambalo Bwana amenipa katika kipindi hiki, ya kwamba na hili nalo litapita. Tunachofanya, tunataka tuombe lipite kwa haraka, kwa sababu limeathiri uchumi. Wangapi sasa hivi hawako kazini kwa ajili ya corona? Hoteli zao zimefungwa. You see? You see? Unajua kanisa letu haliko hivi, wako watu wengi sana, wengi hawajaja kanisani kwa sababu wanaogopa, wengine wamesafiri. Wewe uliyekuja, hongera sana, hongera sana, hongera sana. Jioni ya leo saa 9:30 tutakuwa na ibada. Wachungaji na mapadri na maaskofu wote wa Zanzibar tutakuwa pale Lutheran kwa ajili ya maombi maalum ya kuombea hili janga, na mimi nitakuwa mnenaji wa hilo tukio. Naomba maombi yako, naomba maombi yako. Tutakuwa na wahubiri mapadri na maaskofu. Kwa hiyo hapo si unahitaji upako sana, si ndio watu wa Mungu? Sasa kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili, na pia sharti lingine tumeambiwa tuwe na ibada fupi. Kwa hiyo ibada hii itakuwa fupi sana. Saa 6 tutakuwa tumemaliza hapa, tunaondoka. Sawa jamani? Saa ngapi? Saa 6. Sasa mkiona mmechoka mnaweza mkakaa mkarudi baadaye, kwa sababu mna dakika kama 10 tu za kuongea. Mtasimama mnaenda kukaa? Elikana, what do you think? Unaona ukakaa au usimame? Msimame. Sasa Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20. Hili ni neno tu litakalotuongoza kwenye maombi. I'm not preaching. Nitafafanua ili liwe kama msingi wa maombi yetu. Sasa kama kukakae mkakae kule. Mkiwa hapa msimame. Haya. Mambo ya Nyakati wa Pili sura, isipokuwa Elikana tu yeye alisema atasimama, kwa hiyo Elikana haondoki hapa. Kakae mtumishi. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20. Umeshafika hapo? The Second Chronicles chapter 20. Mstari wa 12 unasema maneno haya. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 12. E Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yatazama kwako. Mungu, nakushukuru kwa ajili ya maneno haya. Naomba uyabariki yakatufai kwa ajili ya maisha yetu ya kiroho. Tuyaelewe, tuyaamini na tuyatendee kazi kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Katika jina lako takatifu nimeomba, na watu wote tuseme amina. Haya ni maneno, haya ni maombi ambayo Mfalme Yehoshafat, mmoja kati ya wafalme wazuri sana kwenye historia ya Israeli kama taifa kwenye Agano la Kale, alikuwa akiomba. Na kwa nini anaomba maombi haya? Ni kwa sababu alipata taarifa ya kwamba kuna nchi tatu, wafalme watatu wamejikusanya pamoja Kwenda kuvamia nchi yake. Mstari wa kwanza, ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Sasa inawezekana kabisa kama ilivyo kawaida, mfalme aliita majenerali wake wa jeshi kujadili juu ya swala hili, na kutokana na ninavyosoma maandiko huko mbele, ninahisi majenerali walimwambia ya kwamba mzee, nikwambie ukweli, hawa jamaa sisi hatuwawezi, kwa sababu ni majeshi ya nchi tatu yote yamejikusanya kuja kupigana na nchi moja. Mungu apishie mbali, ni kama hivi Kenya, Uganda na Rwanda na Burundi waunde jeshi moja kuja kupigana na Tanzania. Nakumbuka ya kwamba Israel wakati huo ilikuwa ni kanchi kadogo, afadhali Tanzania ni kubwa kuliko baadhi ya nchi nilizozitaja. Kwa hiyo inawezekana majenerali walimwambia mzee, hawa jamaa hatuwawezi, ni bora tu ukaelewane nao au ukatengeneze mkataba wa amani na hawa watu. Ndio maana tunamuona Mfalme Yehoshafati mstari wa 12 anaomba, Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yatazama kwako. Mambo mawili kwa haraka. Jambo la kwanza, tunaona Mfalme Yehoshafati anakiri ya kwamba wao hawana uwezo. Na ndio maana nikaanza kutamka kwamba imani sio kukataa hali halisi, bali ni kukabiliana na hali halisi ukimtumaini Mungu. Kwa hiyo unaona anasema kabisa sisi hawa hatuwawezi. Ukisoma mstari ule wa 3 anasema Yehoshafati akaogopa. Huyu mtu wa Mungu akaogopa. Sasa ukisikia ili janga tulilo nalo sasa hivi corona, unahisi kabisa kwa jinsi ya kibinadamu hili jambo hatuliwezi. Naomba nirudie tena, kwa jinsi ya kibinadamu huyu mdudu huyu anaitwa corona huyu hatumuwezi. Fikiria amekuja kwa muda mfupi tu, lakini ameenea kwa kasi duniani kote. Naomba fikiria nchi za magharibi, Marekani, Uingereza, Ujerumani na kadhalika. Haya ndiyo majiant ya dunia kwa maana ya uchumi, kwa maana ya teknolojia, kwa maana ya wanasayansi. Lakini hivi ninavyozungumza, wazungu wengi sana wanakufa kwa ugonjwa huu. Jana kule Italy, Mzee Msambazi kama utanikumbusha vizuri, walizikwa watu mia ngapi? 625. Yeah. One day. Watu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Leo taarifa za leo zinaonyesha 400 na hivi tunavyozungumza. Yesu mahali fulani akasema kama jambo hili linaukuta mti mbichi, mti mkavu itakuwaje? Kama Italy hivi tunavyozungumza nchi yote iko landlocked, yani imefungwa, hamna kutoka, hamna kuingia. Hebu fikiria maisha yatakuwaje sisi wa Zanzibar, sisi wa Tanzania ambao maisha yetu wengi wetu asilimia 99 nukta ngapi ni maisha yale ya kuku wa kienyeji. Samahani sana, I mean lazima tutoke ndipo tule. Ni maisha ya mtu lazima aende Barikiti akapange vitu vyake, auze, apate pesa. What will happen kama tutaambiwa sasa hamna kutoka? Na ndio maana leo tunaungana na Wakristo wenzetu wote walioko Tanzania kusema enough is enough. Corona ingawa ni jeshi kubwa, lakini sisi tunamgeukia Bwana.
Jamani, amina. Ningekuja hapa niwaambie hivi, msijali, sisi unajua tuseme corona haipo, tutakuwa tunajidanganya. Hatutaomba kwa mzigo. Kwa hiyo unaona, jambo la kwanza waliadmit tatizo, na ndio maana najaribu kukuonyesha ukubwa wa tatizo. Amerika, mimi nimepata neema ya kwenda Marekani mara nyingi. Ndugu zangu, lile nchi ni likubwa, lile nchi lina hela, lile nchi lina teknolojia kabisa. Mtu mmoja akanambia hivi, ukishafika Marekani umefika duniani kote, kwa sababu hakuna nchi nyingine kama nani, kama Marekani, haipo. Once you are in US, mimi nimefika duniani kote, kwa sababu hakuna nchi nyingine kama nani, Marekani. Lakini hivi ninavyozungumza hali ni mbaya hata kule wapi jamani? Marekani. Majimbo yote 50 yamevamiwa na corona. Pale New York hali ni mbaya, Washington hali ni mbaya. Iran hazitangazwi tu. Iran kwa bahati mbaya sana wako kwenye vikwazo vya uchumi. Madaktari wale hawana hata hizo gloves walizovaa hawa mashemasi, mzee Msambazi. Wanasave watu wakiwa wamevaa mifuko ya plastiki. Yes. Kwa hiyo madaktari wanakufa. Naibu waziri wa afya wa Irani amekufa. Mke wa waziri mkuu Trudeau wa Canada alipigwa na kirusi kile. Oh yes. Kwa hiyo waziri mkuu naye akawa kwenye quarantine ya siku 14. Hayo ni manchi magiant ndugu zangu. Kwa hiyo unaona huyu Yehoshafati aliangalia akaassess. Usifikiri alitamka tu, hapana. Majenerali walifanya assessment, waliangalia idadi ya maadui, wakaangalia silaha walizonazo, wakasema hivi, maneno waliyosema, sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii na wala hatujui tufanyeje. Lakini jambo la pili ninaloliona hapa, wakati ambapo hatujui tufanyeje, wakati kuna tatizo ambalo sayansi haiwezi kutatua, wakati kuna tatizo ambalo fedha haiwezi kutatua. Unajua mtu mmoja alisema hivi kule Kenya, hawa wenzetu wenye hela na matajiri na watawala, alikuwa akiumwa mafua tu anakwenda India, flu tu amekwenda South Africa. Sasa hivi unaenda wapi? Yaani wote tuko hapa hapa. Una hela, una hela, utaenda Mnazi Mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ambapo ulimwengu hauwezi kutatua tatizo, Yehoshafat anatufundisha ya kwamba anasema, lakini macho yetu yatamtazama Bwana. Jamani, amina watu wa Bwana. Hatuwezi kuitazama magharibi, lakini macho yetu yatamtazama nani jamani? Bwana. And that's why we're here. Siku moja Petro na Yohana walikuwa wanaenda hekaluni. Walipofika hekaluni wakamwona kiwete. Hawakumwambia sisi kwa imani hela tunazo. Hamna. Walimwambia hivi, sisi hatuna fedha, ila tunalo jina la nani jamani? La Yesu. Siku moja nilisema na ninaomba nirudie. Kazi kubwa za majina ni mbili. Kazi ya kwanza, majina ni kwa ajili ya kututambulisha, identification. Wewe ni Isidori, wewe ni Kaganga, wewe ni Joyce, wewe ni Happy, wewe ni nani. Kwa hiyo ukiletwa mzigo pale, mzigo ukaleta nani? Kaleta mzee Isidori, tayari ninamuidentify. Ah, mzee Isidori, ya namjua. Hiyo ni kazi ya kwanza ya majina. Lakini pili, majina yana power.
Nikikata karatasi fulani hivi kanaitwa ka checkbook pale kwenye checkbook yangu, nikaandika jina langu, jina lako, alafu nikasaini, nikasema apewe hizi hela. Unakwenda benki wanakupa hela. Wanaangalia sign. Huyu mwenyewe. Yana ownership. Majina yana authority. Majina yana power. Yaani sasa hivi hapo ikitokea mtu anasema nyoka huyo, kwa sababu tuko kanisani huwezi kustuka, lakini kama tumekaa kwenye majani hivi alafu mtu akakurushia kamba, nyoka huyo, nakwambia kweli kama mtu ana pressure unaweza ukamuua. Kwa nini? Hilo jina nyoka sio tu linamtambulisha, lakini ninaelezea power yake, deadly power. Kwa muda mfupi sana hiki kirusi kinachoitwa corona kimepata jina. Watu wanakimbiana, hatupeani mikono tena. Kimepata jina, sio tu jina, kimepata na nguvu. Kimeua maelfu ya watu. Jana nimekwambia tu huko Italy, mji mmoja. China wamekufa watu wengi sana. Iran umepoteza kazi za watu. Jana nilipokuwa natoka Pemba nimepitia airport, utaona huruma, madereva wa taksi wamekaa pale, hawana nini? Hawana kazi. Na niliwaonea huruma zaidi wazungu ambao ndege zimefungwa na mtu amekwama, yuko wapi? Yuko Zanzibar. Na juu afanyeje? Na kila kitokea hivi watu wanafanya nini? Yaani sasa hivi kuna watu wakiona wazungu wanafanya nini? Wanakimbia. Very bad. Corona imepata si tu jina, imepata na uharibifu. Imeharibu uchumi. Lakini ashukuriwe Mungu, liko jina lipitalo majina yote, jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Jamani, amina watu wa Bwana. Naomba nirudie tena, lipo jina lipitalo majina yote. Paulo anaelezea katika Wafilipi, anasema yeye alijinyenyekesha akawa mwanadamu, huyu Yesu Kristo, na alipokuwa mwanadamu akachinjwa, akafa, na baada ya kufa akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi, na sasa amepewa jina lipitalo majina yote, ili kwa jina hilo kila goti lipigwe, kwa jina hilo kila ulimi ukiri. Na ndio maana tunaungana na Wakristo wote duniani kutamka, wewe corona una jina, lakini lipo jina lipita. Hallelujah! It's a name above every name. Marekani wamefanya jaribio la chanjo ya kwanza. Hii nimeona CNN, sio fake news. Jambo lingine naomba niwaonye na nirudie tena. Ndugu zangu, epukeni taarifa za kwenye mitandao. Siku moja nimemkuta shemasi wangu anatafuna, anamzinga tangawizi, anatamka, anatafuna. Sasa ni rafiki yangu nataniana naye. Nikamuuliza, mtu wa Mungu vipi? Akasema, mchungaji, kiboko ya corona tangawizi. Ndugu zangu, Facebook ipo ili tucheke, tufurahi na tutiane moyo, lakini huwezi kupata taarifa sahihi kupitia kwenye nini jamani? Kwenye Facebook. No. No. In fact, sisi tunaosoma elimu ya juu wanasema, Mzee Msambazi, you cannot quote from FB. Alafu ukapata marks, wanasema no, no, no. Huwezi kuquote FB. Mle tunatiana moyo. Mimi sijasema FB mbaya, kanisa inatusaidia sana FB kutangaza, lakini mle habari nyingi sio za kweli. Huwa watu wanaamua kutia moyo tu kuwachekesha watu. Mmoja ameposti anasema, corona mimi nakwambia usije Tanzania, huku kuna mwarobaini. Yaani unajua wanatusaidia kucheka, si ndio jamani eh? Sasa wewe ukaichukua ile kama ni taarifa sahihi ukaenda kukoroga mwarobaini. Mmoja mpendwa akaanza kanitumia message anasema, mchungaji usihofu kuhusu corona. Chemsha maji ya moto, weka na chumvi.
Weka kwenye chupa yako, tembea nayo kila mara wewe unakunywa. Anasema, yani ameniandika kabisa, vile vidudu vinakaaga kooni siku 4. Kwa hiyo kikiingia leo, piga maji ya moto na chumvi, kwisha. Taarifa za kitaalamu zinasema ugonjwa huu mpaka sasa hauna kinga wala nini wala tiba. Mzee wetu Msambazi, naomba simame, yeye anafanya UNICEF. Kwa hiyo yuko kwenye kamati ya kitaifa hapa Zanzibar ya corona. Kwa hiyo kuna wakati huwa ninamuuliza, hata leo tulikuwa tunaongea naye ofisini, una dawa tayari mzee? Hamna. Sio maji ya moto, sio tangawizi, sio mwarobaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Marekani wamefanya jaribio la chanjo ya kwanza. Hii unaweza kwenda kwenye Google na ukaklik, na nimeona CNN mimi mwenyewe, sio kwa kuambiwa. Sasa wanapotengeneza chanjo na wanafanya majaribio, wanatafuta watu wanaojitolea wawadunge vile vidudu. Nani anajitolea? Binti mmoja aitwaye Jennifer miongoni mwa waliojitolea. Akawa anahojiwa na mwandishi wa CNN, kwa nini umeamua kufanya hivi? Akasema hivi, nimeamua kutoa mchango wangu kwa dunia. Kama dawa itapatikana, I will be proud ya kwamba nimetoa mchango wangu kwa dunia. Wakamuuliza swali la pili, lakini umeelezwa riski? Akasema yes, I know. Nimeshamwambia baba na mama kama jambo lolote litanitokea bado wajivunie mimi, yani kwa maana kwamba hata nikifa they should be proud ya kwamba nilijitolea kutoa mchango wangu mdogo kwa dunia. Ndugu zangu, mamilioni ya watu duniani wanaomba, lakini ninaomba mchango wako wa robo saa tu leo wa kuomba. Jamani, amina watu wa Bwana. Naomba mchango wako wa dakika ngapi? Robo saa 15. Nimekueleza uzito wa tatizo. Nimekueleza ugumu wa kutatua tatizo hili kwa jinsi ya kibinadamu. Nimekueleza jinsi ambavyo hata zile nchi kubwa zenye uchumi mkubwa na teknolojia ya hali ya juu mpaka sasa zina struggle kutatua tatizo. Na hiyo inanisaidia kujua ya kwamba hili tatizo jibu lake liko ndani ya kanisa ambalo Mungu amesema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuacha njia zao mbaya na kunitafuta uso, naam nitasikia, nitawasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. If my people who are called by my name will seek my face, will repent, I will forgive and heal them and heal their land. Ni kanisa pekee linaweza likaomba na kupiga kelele. Tunataka tuiambie corona, nyamaza. Mamilioni ya watu wanaomba, hata wewe usipoomba. Dunia imetiwa adabu, watake wasitake, watu wanaomba. Hata watu ambao hawajawahi kuomba wanaomba sasa. Lakini upi mchango wako katika hili? Wakati ulimwengu utakapokuwa unafurahia ya kwamba tatizo lile limeondoka, what is your contribution? Natamani mchango wangu uwe, kuna siku moja, Jumapili moja ya tarehe ngapi leo? 22 eh? Niliomba pale Kariakoo kwa dakika 15, na jioni niliongoza maombi ya kanisa la Zanzibar lote pale Mwanakwerekwe kwa nusu saa. Nitakuwa nasema hivyo ndani ya moyo wangu. Mchango wangu ulikuwa nilikwenda kwenye ZBC na kutoa angalizo kwa Wakristo wenzangu. Mchango wangu ni huu, ninakupa angalizo na wewe. Ni maombi yangu ya kwamba hili jambo litakapopita uwe salama katika jina la Yesu Kristo. Uwe salama, uwe salama, uwe salama, uwe salama. Sema amina basi, maana yake na iwe hivyo. Hilo ni neno la kinabii. Uwe salama, uwe salama. Nasema hivi, wewe na watoto wako muwe salama, na mume wako na mke wako na biashara, muwe salama, na hili nalo litapita. Simama kwa miguu yako, mtu wa Mungu. Praise team, nilidhania mngeshafika zamani.